Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, kama utakuwa unakumbuka Shilole pamoja na Uchebe waliweza kufunga ndoa na walifanya sherehe. Tunajua wawili hawa basi sasa hivi hawapo pamoja, kila mtu amefuata maisha yake kwa kuwa ameweza kushindwana. Tulishuhudia mengi kuachana kwao, mengi yaliibuka, lakini siku ya ndoa yao basi baadhi ya wasanii mbalimbali walihudhuria katika sherehe hiyo, na katika kila sherehe tunajua kuna kile kipengele cha kutoa zawadi, na Shilole aliahidiwa zawadi na kuna baadhi ya wasanii waliweza kumuahidi kwamba watafanya vitu fulani ama watampa kitu fulani, huku Shilole basi akisubiria na hatimaye basi hakuweza kutekelezewa hayo. Baadhi ya watu waliomwahidi alikuwepo Diamond Platnumz ndani yake, lakini pia alikuwepo Juma Jux, Harmonize na wengine kibao ambao waliweza kutoa ahadi nzito kweli kweli siku ya harusi. Unataka kufahamu hiyo story imekaa vipi, kwamba Shilole amezungumza nini kuhusiana na waliomwahidi kumpatia zawadi? Basi twende to stream together na Public Media na mimi Queen of Social Media, utapata kutambua zaidi kwamba hiyo imekaa vipi. Basi siku kadhaa, I mean siku ya jana tulipata kushuhudia kikosi kutokea pale WCB kikiweza kuondoka, lakini pia presenters wa Wasafi Media pia walikuwepo ndani na baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Baba Levo, Official Nai, Gigy Money na wengine kibao tu, ambapo wanaenda kukinogesha siku ya kesho pale Kahama. Sasa katika msafara huo Shilole naye ni miongoni mwao, na Shilole amepata kuulizwa kuhusiana na stori hiyo hapo, akapata kukumbushiwa na baadhi ya waandishi wa habari waliweza kumwahidi hizo zawadi, vipi walizitimiza? Na unataka kufahamu alifunguka nini Official Shilole? Basi ni twende tu pamoja. Mimi nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz alimwahidi Shilole kwamba atamtangazia bidhaa yake ya Chill, ya Shishi Chill. Unajua Diamond akikutangazia kitu chako lazima utafurahi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni zawadi kubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Juma Jux alimwahidi kwamba atamsomeshia watoto wake kwa atamlipia ada ya mwaka mzima. Lakini pia kwa upande wa Harmonize yeye aliahidi gari aina ya Noah. Sasa Shilole ameweka wazi kuwa Harmonize alishampaga ila bado Diamond na Jux. Yaani Harmonize ile ahadi yake ya gari aina ya Noah alikwisha kuitimiza na hawadaiani chochote. Lakini kwa upande kama ambavyo tunajua kwamba ahadi ni deni, kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye aliahidi kwamba atamtangazia bidhaa yake ya Shishi Chill hajaweza kufanya hivyo mpaka tunapoitamka siku hii hapa ya leo. Lakini pia kwa Juma Jux hakuweza kumsomesha wala kutoa senti 5 kwa ajili ya kumsomesha mtoto yoyote wa Shilole. Kwa hivyo inakuwa inatakiwa bana, pale ambapo ahadi zinatolewa basi ziweze kutimizwa. So unaahidi unakuwa ni mbele ya kamera zaidi hata ya 100 zinakumulika wewe. Ule ni ushahidi mkubwa sana. Kwa hivyo unapozungumza kile kitu unakuwa umekizungumza na una ushahidi, basi unatakiwa uweze kutekeleza. Kitu alichokiahidi Diamond kipo ndani ya uwezo wake na tunaamini kwamba akiamua muda wote anaweza kukitimiza. Lakini pia Juma Jux kadhalika anaweza kufanya kile, kwa kuwa ukiahidi kitu ni kwamba unaweza kukitekeleza. Sasa sijajua imekaa vipi, tutapata kumvutia waya Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux watuambie hizo zawadi imekaa vipi, and then tutakusogezea hapa hapa ndani ya Public Media na mimi Queen of Social Media. Bwana, ukitoa ahadi fanya kama unaitimiza. Queen of Social Media Rehema Hamis, Public Media, till next time. Bye bye.